Ngoma za zamani zikapigwa ngoma zingine. Nimekwambia zipo ngoma kali zinafaa vizuri, nimekutajia. Sasa hizi unaanza kuongea mambo mengine tena, una double double.
Unahisi power itazidi Dar mpaka Moro?
Huwezi jua, ni watu ndo wanataka kusema, watu ndo watasema, sio mimi.
Na kwa wewe
Wale wanaosikiliza sio mimi. Mimi sijawahi kujua kama Dar mpaka Moro ni kali.
Chege,
Watu ndo wananiambia.
imesikika shabiki mmoja amesema ya kwamba hapa mashabiki walikuwa wanakusikiliza katika performance yako katika show ya leo, wamesema ya kwamba matarajio ni kwamba Chege huenda hatukumuona muda mrefu katika mziki, performance yake ingeweza kushuka, lakini ameona performance yako ya hali ya juu.
Wapi? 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 Akakwambia wewe.
Siri kubwa ni nini hapo?
Mungu peke yake.
Mungu ndo anafanya wewe, eh?
Hamna ndele hapo. Hamna ndele, Mungu tu.
Kwa hiyo kipaji bado na performance na nguvu bado zipo.
Of course, of course, of course.
Watarajie nini wanaokufuatilia wewe Chege?
Kazi nzuri sana.
Chege, kuna ngoma yoyote mpya ambayo inatoka hivi karibuni?
Lazima, kwa sababu sijatoa ngoma muda mrefu sana.
Kwa hiyo watarajie, ya, kwa hiyo watarajie kazi kutoka kwako.
Almost mwaka mmoja. Kabisa.
Okay, Chege.
Ha?
Tunakuja na nani sasa hivi?
Kuna kazi yetu Chege Madina AY inatoka next week. Then kuna kazi ya Chege inakuja very soon mwezi wa 9.
Peke yako, peke yako.
Yeah.
Tumeimbia mapenzi ama maisha?
Au wewe usiniulize hivi.
Okay, Chege. Wewe Madee pamoja na AY. Ni kitu gani ambacho kiliwaunganisha nyie watatu hasa mkafanya hiyo Samia Kings?
Mimi nafikiri ni chemistry tu. Unajua hata collaborations zinafanywa kutokana na chemistry. Mimi na wewe ukiwa unanioji vitu vinavyo make sense, nitakuwa nakusikiliza sana. Ukinioji vitu ambavyo havi make sense, sitakusikiliza. Nitakuwa nakujibu majibu ya mkato, nitakuwa nafanya vile ninavyojisikia mimi. Lakini ukiwa unaniuliza vitu ambavyo vinaweza vikaisaidia jamii, vikaokoa watu, vikasaidia watu, vikasupport watu, mimi nina uwezo wa kufunguka vizuri kukuelezea.
Brother Chege, sasa hivi wasanii wengi hata wasanii wa Kongo wameonekana wakifanya muziki wa singeli. Kwako wewe watarajie nini? Na wewe utakuja kupita humo katika njia hizo?
Mziki ni mziki tu. Mziki unafanyika muda wote kutokana na feelings, mood na wakati. Sasa ni sawa sana wewe, mimi nikisikia jana umeoa na mimi nikurupuke nikamtafute mke tena nioe, inakuwa mieusho. Inabidi nioe kwa wakati wangu. Kwa hiyo na huo muziki nikitaka kuufanya nitaufanya kwa muda wangu.
Ni kitu ambacho kinawezekana, kiko ndani ya uwezo wa Chege.
Inawezekana, hamna kitu ambacho kabisa.
Na kitu gani ambacho kilikuweka bench kidogo mwaka mzima Chege?
Mambo ni mengi sana, sisi tushakuwa watu wazima, hatufanyi tena kitu kimoja. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kusimamia.
Biashara au nini?
Whatever man, tunahitaji kupata pesa, tunahitaji kupambana ili kupata pesa. Kwa hiyo ili upate pesa wewe unajua unatakiwa ufanye nini.
Okay, Chege, let's talk about music.
Yeah.
So far tunaona industry ya Bongo Flava inakuwa siku hadi siku, tunaona kina Vanny Boy akifanya makolabo, kina Diamond, tunaona na kina akihusika pia katika album ya Ciara. So far wewe ni moja kati ya watu ambaye pia una mchango katika muziki wa Bongo Flava. Tuzungumzie kwa hapo Chege.
Usiseme fulani kafanya na wewe ufanye, ni mfano wa kuoa. Wewe ukioa mimi nitaoa kwa muda wangu. Huyo ule mtaja akifanya, mimi pia nitafanya kwa muda wangu.
So,
Lakini usiulize swali kupitia mtu, sio kitu kizuri.
lakini soko nalionaje?
Yani kwangu mimi hautafanikiwa kuniuliza swali kupitia mtu ili mimi nikosee. I will never.
Okay, sawa.
Sorry.
Soko nalionaje sasa hivi?
Nzuri, watu wanafanya vizuri, hela inaingia kweli kweli.
Bwana,
Kaka Chege, vipi kuhusiana na management kwa upande wako sasa hivi?
Thank you so much. Imefanyaje?
Yaani kwamba watu wa Tanzania wanahitaji kujua kwamba swala management yako wewe mpaka kuachilia kazi hizo ambazo nyinyi mnaamini kwamba mnaenda kuziachilia.
Management inasaidia nini kwenye hilo swali?
Kwenye kutia nguvu zaidi.
Ipo, itafanya, itatia nguvu. Sijatoa ndio maana hujaona hiyo nguvu inafanywa. Kwa hiyo relax, sikilizia, tukitoa kazi utaona management inafanya nini. Yeah?
watarajie kuona Chege anarudi kwa kishindo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atasimamia.
Bwana, tunakushukuru kaka.
Thank you.
Shukrani sana.
All right.
Bani, by the way.
Mimi nimefurahi tu, watu bado wana vibe na sisi, wanapenda tunachokifanya, wanatuheshimu, tunawaheshimu, wanatupenda, tunawapenda, ndio kitu ambacho mimi na enjoy.
Watu magoma kama Dar mpaka Moro yamepigwa Chege.
Yeah. Of course.
Unadhani kwamba yale magoma ya kitambo hicho yatakuja tena kama kipindi kile mlivyokuwa mnafanya?
Inawezekana watu wanafanya, si unasikia watu wanatoa madude makali, kuna power, kuna sijui niko salama, kuna mangoma mengi makali yanapigwa.
Lakini bado unapaa wewe.
Yeah.
Eh?
Why not?
Kwa sababu huko mtandaoni yanavyoendelea ndugu yako.
Acha ujanja wewe, uliza.
Eh?
Uliza swali.
Umesema kuna magoma kama mapawa.
Chege. Aha.
Umesema kuna magoma kama mapawa ambayo yanaleta mtafaruku mpaka sasa hivi.
Wewe umesema.